Karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Muungano wa Azimio umekosoa namna ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imeshughulikia masuala muhimu yanayoathiri taifa kama vile mafuriko, ikisema walioathirika wanafaa kupewa angalau shilingi 100,000 badala ya shilingi 10,000 ili kuwasaidia kuanza maisha upya. Wakizungumza katika makao makuu ya chama hicho hapa Nairobi, viongozi hao pia walitaka kamati ya bunge ya watu 11 imtimua afisini waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa madai ya ufisadi kwenye sakata ya mbolea ghushi.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka waliibuka na ujumbe ambao wanasema ni kuonyesha namna ambavyo serikali ya Rais William Ruto imefeli kutekeleza wajibu wake. Azimio ikianza kwa kukosoa ahadi hii ya Rais William Ruto.
Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali.
For the families who have lost everything, such allocations are too little to start afresh. We demand the government increase the financial support to at least 100,000 shillings per family and immediately launch an emergency aid appeal for all the flood victims in Kenya.
Azimio ikisema fedha hizo hazitoshi kuwasaidia maelfu ya waathiriwa wa mafuriko ambao kati yao zaidi ya 230 wameaga dunia.
Kenya Kwanza regime is reluctant to declare the floods a national disaster so that it can get the adequate response needed. We are aware that such a declaration will automatically call for the expenditure from the country's contingency fund. Could it be that there is no money in the contingency fund? If no money, who has expended the money and on what?
Wakati huo huo, viongozi hao wa upinzani wakitaka kamati ya watu 11 inayopiga msasa hoja kumtimua waziri wa kilimo Mithika Linturi afisini kuhakikisha waziri huyo anatimuliwa.
We expect that 11 members of the select committee will honor the vote of the 149 members and confirm Linturi's impeachment from office. Linturi's reign as the Minister of Agriculture and Livestock Development has been nothing short of a disaster.
Azimio pia inataka uchunguzi wa kifo cha mkuu wa majeshi Francis Ogolla aliyeaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali ya helikopta kuharakishwa na kamati maalum ya bunge kubuniwa ili kubaini mbivu na mbichi kuhusu kifo chake.
Investigations by the Kenya Air Force is a limited internal affair that does not satisfy the requirement of an open, transparent, independent, and credible investigation.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Huku madai dhidi ya waziri wa kilimo Mithika Linturi yakitarajiwa kuingia siku ya pili Alhamisi, maisha yake ya kisiasa ambayo yamedumu.